Naibu wa Rais William Ruto amesema mfumo wake wa kuinua uchumi wa watu wa mapato ya chini utaanzia kiwango cha wadi ambapo wafanyabiashara ndogo ndogo watasaidiwa kuimarisha biashara zao.
Akihutubia mikutano ya hadhara katika kaunti ya Kiambu, Ruto alisema iwapo atachaguliwa atatenga shillingi bilioni 50 za kuwasaidia wafanyabiashara ndogo ndogo.
Mwanahabari wetu Kevin Wachira alikuwa katika kaunti ya Kiambu na kutuletea taarifa ifuatayo.
Naibu wa Rais, najua in another 6 months ni wewe utakuwa rais wa tano wa Kenya.
Nataka niwajulishe, mliona sheria ikipitishwa jana. Wale ambao hawaaminiani wanataka kupitisha masheria za kujipanga nazo. Huyu amejipanga tayari na mahasla wa Kenya hii.
Huyu mtu ya kitendawili alisimama 1997 na Moi, Moi akamweka chini. Mwaka wa 2007 akashindwa na Kibaki. 2013 akashindwa na Uhuru. 2017 akashindwa na Uhuru. Nyinyi mkiangalia atawezana na hiyo hustler? Atawezana na yeye?
Sikina Musalia wameungana na sisi, sikina Wetangula wameungana na sisi. Kama tulimshinda bwana Kitendawili akiwa na Musalia na Weta, sasa huyu Kitendawili munaona kweli, si tutamsafirisha asubuhi na mapema? Kuna wangwana wameketi chini kwa mahoteli na kwa maofisi, ati wanataka kutupanga na candidate wao wa kuchunga maslahi yao na kufanya kazi ile wao wanataka. Mi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi? Wale ndio kusema ama ni nyinyi? Kwa hivyo tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee!